Tafsiri ambayo sisi tunaita mpaka leo tunasema wale watoto walikuja kuvunja lile agano la laana ya utasa. Mshangilie Mungu kwa hilo. Mungu aliwaleta watu. Unajua Jacqueline ni maarufu sana. Mume wake ni mpole mpole sana, mtulivu. Sio kama Jacqueline sio mtulivu, lakini mume wake sio maarufu kwamba mji, lakini Jacqueline ni mtu anayejulikana kila mahali. Alitoa mfano siku moja alikuwa anafundisha hapa ile somo la majaribu, sio ni mikono, sio la viumbe. Alikuwa anafundisha hapa siku hiyo. Akaeleza jinsi ambavyo watu huku mjini Jacqueline yupi? Nikikwambia huyu binti anaitwa Neema, huyu hapa, kumbe yuko hapa. Ni mdogo wangu huyu Neema. Sababu ya Jacqueline na mume wake kuweza kuja kwenye huduma ni kupitia huyu Neema. Neema siku hiyo wametoka kazini. Anafanya kazi CRDB huko. Samahani kutaja sehemu unafanya kazi. Anafanya kazi CRDB. Alikuwa na marafiki zake wawili. Wakatoka kazini wakaingia supermarket fulani. Wakati wanaingia kwenye ile supermarket, Jacqueline naye, yani dada yangu hapa, mke wake Frank, naye alikuwa anatoka kwenye ile supermarket. Niko sawa eh? Okay, wao nyinyi ndio mlikuwa mnatoka. Okay, wao walikuwa ndani ya supermarket. Kwa hiyo Jacqueline akawa anaingia. Sasa Neema hamjui Jacqueline, lakini wale rafiki zake wanamjua Jacqueline. Kwa hiyo wakaanza kusema mambo mengi, hatutaki kuyasema hapa. Kama unavyomjua kwamba Jacqueline anajulikana si yule ambaye hana watoto, yule mkurugenzi, yule mwenye gari kubwa, yule mkurugenzi mwenye gorofa, yule mkurugenzi yule mkurugenzi wa, lakini hana watoto. Neema kikamuuma sana. Uliomba namba yake ya simu
Nilikuwa nayo.
ya Jacqueline? Okay. Ulipatia wapi?
Kuna kipindi nilikuwa nimeachia ofisi na bosi wangu, kwa hiyo nikawa natafuta biashara, so nikaspot ofisi yake kama moja ya customers, kwa hiyo nikatafuta namba yake, nikawa najaribu kumpigia akawa hapokei. So wakati nataka kuifuta, nikawa tu naongeleshwa huku ndani kwamba iache, kuna siku utawasiliana naye. Hivyo tu, zaidi ya miezi kama mitatu minne mbele ndo nikajaribu kumpigia.
Kwa hiyo siku hiyo Neema wakati wanatoka wanamnyoshea vidole huyu dada, akajisikia vibaya kweli yani. Akasema kwa nini huyu dada wa MCA mbona anaweza kupata msaada mahali? Kwa Neema alivyoachana nao tu akamtafuta Jacqueline kumpigia simu. Akamuomba kweli kweli. Nakumbuka Jacqueline wakati huo ameshapita, hamna mahali ambapo nyinyi mnafahamu, wengine wako hapo, ameenda maeneo mengi kumtafuta Mungu kweli kweli. Neema akamuomba kweli kweli kwamba naomba tunikutanishe na kaka mmoja mtumishi wa Mungu. Haikuwa rahisi sana. Fikiria tu katika mji huu hamna mtumishi ambaye Jacqueline hamfahamu. Labda alikuwa ni Nehemia ndio ambaye hamfahamu. Okay, kwa hiyo Neema akamuomba na kwa kweli walitii. Jacqueline siku hiyo akaja, na mara ya kwanza tulikuwa na mzee Pondo tukaonana naye ofisini. Fikiria alisubiri kuanzia saa 10 jioni, saa 8 mpaka saa 1 ndio tumekuja kuonana naye. Yaani nilikuwa niko busy na shughuli nyingine nyingi na nini. Kumbuka kesho yake ndio anasafiri kwenda Ujerumani na nchi nyingine hapo za Ulaya kwa ajili ya mikutano ya kikazi. Toka hiyo saa 8 ananipigia simu ananiambia sijui kama tutaweza kuonana leo, mimi niko busy. Mimi namwambia kwamba labda tupange kesho. Anasema si kesho nasafiri. Neema akamuuliza, Neema akamwambia, mimi nitakuombea, wewe nenda tu. Neema akanipigia tena simu akaniambia naomba ni emergency. Amekuja na gari yake hapo, amekaa ndani ya gari, anamuomba Mungu akisubiria muujiza wake. Fikiria mpaka saa 1 ndio anapata nafasi ya kuitwa na sisi tunaingia naye. Mungu alikuwa anampitisha kwenye kipimo cha uvumilivu wa hali ya juu sana. Angeweza kuondoka. After all, ana mikutano kama miwili mitatu ilikuwa huko inamsubiri Brussels, sijui Ubelgiji, sijui wapi. Lakini akavumilia. Na nakumbuka siku ile Mzee Pondo aliongea naye, of course tulikuwa pamoja. Ile meza ilijaa machozi ya pale ofisini kwangu. Kanseli ya kwanza ambayo Mzee Pondo alimpa ilijaa machozi. Na tukamwambia njoo kesho Mungu atakutana na wewe kwa muujiza.
Unajua sasa umeshazoea, umeshaambiwa na watumishi wengi hilo jambo, lakini kesho alipokuja hapa, wangapi ambao walikuwepo siku ya kwanza kabisa anafunguliwa? Bwana, ni watu wawili tu. Hiyo siku ya kwanza kabisa anafunguliwa ndio siku ambayo alitoka kwenye shimo kubwa ambalo lilikuwa na majoka mengi na lijoka limoja likubwa ambalo lilikuwa limemzunguka namna hii. Alikuwa chini kabisa shimoni. Na nakumbuka deliverance yake ilichukua karibu masaa 2, kiasi ambacho mpaka alikuwa karibu kuchelewa ndege. Na ndio siku hiyo akaondoka kwenda Ulaya kwa ajili ya mikutano hiyo. Siku anarudi akiwa airport anasoma Biblia yake, anasubiri ule muda wa kuingia kwenye ndege. Akasema ngoja nitoke nje kidogo nikasome Biblia afu nirudi. Unajua ndege ilimwacha. Akaanza kumlaumu Mungu kwamba Mungu, nilikuwa nasoma neno lako, umeachaje ndege ikaniacha? Ikabidi aingie gharama nyingine ya kuunganisha ndege, kupata ndege nyingine mpaka kurudi hapa. Na aliporudi, siku anakuja ya pili kwa ajili ya deliverance, kufunguliwa kwake, zile roho zikasema wazi, tulikuwa tuiangushe ile ndege, wafe watu wote pamoja na yeye, kwa ajili ya kumtafuta yeye tu. Akasema huyo Mungu wake ni mkubwa sana, ambaye fikiria mtu amesha bodi, kwa wale wanaojua mambo maana yake kubodi ni nini. Akatoka kule boarding room, akatoka kabisa mpaka nje, kutoka mpaka nje ya uwanja, yani sio nje ya uwanja lakini nje ya boarding.
Nilikuwa nimesha board, nina boarding pass. Kitu tu kikaniambia nitoke nje nikasome Biblia. Kwa hiyo nikarudi nje ya ile boarding area. Kwa hiyo nikawa nimeenda nikakaa kwenye kona kwenye airport, nikawa nasoma Biblia. Nimesoma, by the time nashtuka, nikawa nimeenda sasa kuboard. Nilipofika pale wakaniambia ndege imeshaondoka, hatuwezi kukupeleka. Sasa nikamwambia ndege imeondokaje? Mimi najua airport mtu ukiwa na boarding pass ndege haiwezi kuondoka, lazima uitwe. Mbona mimi sijaitwa? Wakasema usiendelee kutuuliza maswali, wewe kimbia katafute ndege nyingine kwa sababu una connection nchi nyingine. Basi mimi nikakimbia, lakini kwa kweli nilikwazika. Nilivyorudi hapa ndio akasema kwamba siku hiyo walikuwa waangushe ile ndege kwa sababu walikuwa wanajua nakuja kutoka kwenye mitego yao. Kwa hiyo walikuwa waniue afu waue na wale watu wote. Wakasema kwa sababu yake tungeangusha ndege nzima.
Kwa sababu ya agano ambalo unajua kupitia kitu walichomshikilia nacho watu wamepata utajiri wa mafuta na dhahabu na vitu vingine kupitia ile nyota yake. Kumbuka sasa hivi tunavyoongea hapa ni yuko kwenye bodi za kitaifa na za kimataifa zaidi ya 8. Ni mwenyekiti wa bodi, ni makamu mwenyekiti wa bodi, ni CEO, ni sasa ile nyota yake ambayo hasa wanasema akifanikiwa tu kubeba mimba utajiri wetu umeporomoka kwa sababu nyota zake zimerudi. Akifanikiwa tu kujifungua ndio tumemalizika kabisa. Hii vitu ni katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa mwili halisia kabisa. Na nyota yake ilikuwa inatumika Uarabuni na Asia. Kwa hiyo ile siku alitaka waangushe ndege kwa ajili yake tu, akitafutwa yeye. Unakumbuka kwamba kwa sababu tu ya Yesu watoto wa miaka 2 walifanyaje? Biblia inasema nani ambaye hakutaka kufarijiwa? Ambaye watoto wake waliuawa, walikuwa huko chini ya miaka 2. Kisa tu ni Yesu anafanyaje? Anatafutwa. Unajua nimebidi nitumie andiko kujibu. Mtu mwingine alikuwa anajiuliza kwamba hivi inawezekana kweli ndege nzima ikaangushwa kwa ajili ya mtu mmoja? Ndio maana ikabidi Roho Mtakatifu akanipa andiko nikuachilie ulijue, ufahamu. Ni kipindi kama hiki ambacho Yesu amezaliwa. Mamajusi wamepita kwa Herode wakasikia kuna mfalme afanyaje? Kuna mfalme amezaliwa. Tuendelee tu. Hizo ni nguvu za Mungu zinapita zinahudumia watu. Kwa hiyo fikiria, wakaamua kwamba wachinje watoto wote mpaka Mungu alipoamua kwamba amkimbize Yesu wapi? Misri. Maana yake angeendelea kuwepo pale, nini kingetokea? Yes. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Ukiona wanashindwa kusema maneno ni kwa sababu ya, nafikiri umeelewa vizuri ushuhuda wao, si ndio?
Lakini fikiria wamekuwa courage, wametiwa moyo, wamekuja na sadaka yao wakisema ya kwamba pamoja na kila changamoto tuliyopitia bado Mungu unabaki kuwa nani? Kuwa Jehova. Na wamekuja kumshukuru na sadaka yao Mungu, kumrudishia Mungu utukufu. Na mimi namwamini Mungu, maombi yangu yako pale pale ya kwamba Mungu atawapa mapacha. Yaani nakuhakikishia wale walikuja kufungua njia, kuvunja ile laana ya kwamba habebi mimba. Na kweli haikuwa, yaani unajua siku hiyo tulikuwa tunaongea naye tukasema hajawahi kubeba mimba hata ile ya kusingiziwa, hata ile ya shule ya msingi afu labda ikatoka hivi akatoa au sekondari. Maisha yake tumbo lake kabisa hajashuhudia tu hapa. Anaposema ilishindikana kisayansi, alishakwenda Marekani, France, India, South Africa, Nairobi,
India, South Africa, Kenya, kote nishakwenda.
Huku ndani walimwambia kwamba hauwezi kubeba nini? Mimba. Yaani walimwambia kabisa kwamba haiwezekani. Unajua haiwezekani. Viko vitu vingi sana humu ndani vya kisayansi ambavyo hata tukiongea wengine sio tumalizie tu kuambia kwamba ilikuwa imeshindikana, haiwezekani. Ndio maana tunafikia ile neno linasema yasiyowezekana kwa wanadamu. Kwa hiyo hiki ambacho Mungu amefanya, alikuwa anataka kuwaonyesha wanadamu kwamba hili tumbo lina uwezo wa kubeba. Lakini sio tu kubeba, alitaka pia adhihirishe ya kwamba huu mwili una uwezo wa kudeliver. Maana yake mwili una uwezo wa kuzaa. Hakujifungua kwa operation. Mimi nilikuwa pale, sio mimi tu, na watumishi wa Mungu hawa wengi tu, tulikuwa pale hospitali mpaka anatoka kwenye kile chumba pale wodi, anaingia theater, tuko pale mpaka anajifungua wale watoto, sio kwa operation, kwa kupush yeye mwenyewe, wote wawili, wa kwanza na baadaye wa pili, na bado wakawa wako hai kwa sababu ya teknolojia tulionayo na vitu vingine, wakashindwa kusurvive. Kama ni sehemu nyingine wana survive, kama ni sehemu nyingine ambayo kuna teknolojia wana survive kabisa. Okay, lakini tunamshukuru Mungu kwamba wamevunja ile laana katika jina la Yesu Kristo. Wangapi ambao walimuona akiwa mjamzito? Mungu awabariki sana. Amen. Tunamwamini Mungu kwamba very soon watakuja na mume wake wa ushuhuda. Tunamwamini Mungu.
Amen.
Na hii iwe challenge, iwe changamoto kwako wewe kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Amen. Hakuna nini jamani? Kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Pia mtumishi, nilikuwa nataka nitoe jambo ambalo litawasaidia wanawake ambao wanapita kwenye changamoto kama ya kwangu,
Yes. Ndio.
ambao Mungu labda amewafungua.
Sikilizeni kwa makini.
Ninaomba msikilize jambo hili kwa makini sana. Wanawake wote ambao mnapita kwenye changamoto kama mimi niliyopitia, ambao Mungu ameachilia mkono wake kwenu, ninawaomba sana.
Akizungumzia kwamba ameachilia mkono wake kwenu, maanake mmefanikiwa kupata nini?
Ujauzito. Kitu cha kwanza ambacho ninawaomba, hata kama uko hapa una changamoto ambayo mimi nimepitia, usikate tamaa.
Amen.
Usichoke. Kama angekuwepo mtu wa kuchoka, mimi ningekuwa ni wa kwanza kuchoka. Wanawake kama sisi ambao ni kina Sara wa leo, ni kina Raheli wa leo, kina Rebeka wa leo, tunapita kwenye magumu sana.
Yes. Yes. Kina Hana.
Kina Hana wa leo, tunatukanwa sana, tunatengenezewa habari sana, tunafanyiwa kila jambo baya. Hata Neema kukutana na mimi na kunionea huruma, ni watu walikuwa wananisema vibaya. Sina kosa.
Fikiria.
Kupitia njia hiyo ya kusemwa vibaya, Mungu anakufungulia mlango.
Yaani anakufungulia mlango. Kosa langu mimi ni kushindwa kupata mtoto, na watoto wanatoka kwa Mungu. Ningeweza kununua mtoto ningenunua, lakini jambo ambalo huwezi. Kwa hiyo nikwambie wewe mwanamke, usikate tamaa. Mimi sikuwahi kusikiliza neno la mwanadamu likaniingia. Mimi daima nilikuwa nauangalia msalaba nikijua iko siku Mungu atafunga vinywa vya wanadamu.
Makofi kwa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya.
Na hata leo ninavyoongea na nyie amekwisha kufunga vinywa vyao.
Yes. Haleluya.
Jambo la pili ninachowaomba sana, dada ndugu yangu Lucy na wengine, Mungu ambaye wamebariki, don't take that thing for granted. Usipuuzie chochote unachokutana nacho. Yaani ukikutana na chochote katika hii safari yetu hakuna dogo.
Amen.
Chochote utakachokutana nacho usikipuuzie. Mimi nakumbuka siku hiyo, mimi jambo hili lilikuwa ni la kuondoa uhai wangu. Siku hiyo liko jambo nililiona katika ulimwengu wa roho. Na saa hiyo hiyo nilimweleza mume wangu, tukampigia mtumishi. Mtumishi bila kuchelewa akawasili nyumbani. Kilichotokea ile siku ya Alhamisi ni ufalme huo wa Kiarabu uliokuwa umenishikilia kwa miaka yote, na mafrimason waliokuwa wamegoma kwamba wamesema sitazaa kwa sababu wanatumia nyota yangu ya uzao kwenye mambo yao ya mafanikio, walikuwa wameingia ubia kuniua kesho yake. Kwa hiyo mimi Mungu kwa neema aliyonipa akanionyesha kwenye ulimwengu wa roho. Sikupuuza. Ndio maana ninawaomba, chochote unachokiona kwenye hii safari usipuuze.
Amen.
Liwakilishe kwa mtumishi wa Mungu, kwa wana maombi, ili upate msaada. Nilipomuita mtumishi, mtumishi alipokuja nyumbani aliomba na sisi. Ile Alhamisi, mtumishi kama unakumbuka.
Kabisa.
Siku ile huo ufalme ulidhihirika na ukasema wazi, tumeshaandaa karamu Uarabuni, tunamuondia sherehe kubwa, tunamchukua siku ya Ijumaa, kesho yake.
Ya sherehe. Yaani kesho yake. Kwa hiyo damu yake na mwili wake ulikuwa ule ndio chakula cha ile karamu.
Na cha ile karamu.
Ni holi kubwa kabisa katika ulimwengu wa roho, na ilikuwa ni kitu halisi. Endelea.
Na cha ajabu mtumishi akawa ameona tukio ambalo lilikuwa limenitokea mwaka 2009 nikiwa Dubai kikazi. Kilinishangaza sana kwa kweli. Mtumishi akawa ameliona kabisa ile tukio pale waziwazi. Kumbe nilianza kuteswa nikiwa Dubai kipindi hicho. Baada ya kuomba yale maombi, Ijumaa kesho yake kiukweli wakachana placenta ya mtoto mmoja.
Ya mtoto mmoja.
Lakini kwa sababu ya ile nguvu ya maombi yaliyofanyika siku ya Alhamisi hawakuweza kuniua, bali Mungu aliamua tu watoto wale wakapita kama sadaka ili sisi tubaki na Mungu ataendelea kujitwalia utukufu.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo jambo hili ninalowaambia ni halisia. Nimeona tu mtumishi ni share na wanawake wenzangu. Mungu atakapokubariki usipuuzie jambo lolote unalopitia, waisha utakalokutana nalo ili upate msaada wa haraka. Mimi ningepuuzia leo, mimi pengine nisingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen. Anamaanisha kwamba walikusudia wamchukue maisha yake yeye pamoja na hao watoto, lakini Mungu ashukuriwe. Huyu mama asiondoke, nitaomba naye. Nataka niombe naye sasa hivi tu tukishamaliza hapa, asiondoke. Anamtolea mfano Lucy. Mnamfahamu dada yetu Lucy, eh? Namna ambavyo amepita kwenye wakati mgumu wa miscarriage 6 kwenye ndoa yake toka ameolewa. Kwa hiyo kila ikifika wiki ya 7 na ya 8 kule tumboni wale mapacha wanakuwa miscarriage. Lakini kwa neema ya Mungu this time akashirikisha kila hatua na Mungu amemshika mpaka leo hii tunavyoongea. Na bado anapita.